Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Billahi samiul alim minash shaitani rajim. Ihdina siratal mustaqim. Inna Allaha qassama akhlaqakum kama qassama arzakakum. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Amma ba'du, ama wazee wangu na ndugu zangu katika Uislamu, kwanza tunamshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa sana na uwezo wake mkubwa. Tangu siku ya Ijumaa mpaka leo tuko katika majalisi ya kheri, tuko katika vikao ambavyo malaika 24 wako pamoja nasi na malaika wanatufunika mbawa za rehma na ripoti zetu mbinguni kila baada ya muda, kwa sababu ya sisi kukaa katika vikao vya kheri. Laiti tungelifunuliwa pazia katika macho yetu tungeyaona maajabu, na katika maajabu mungeona jeshi la malaika jinsi lilivyotanda juu ya vichwa vyenu, na wamepanga safu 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 mpaka mbinguni, mungeona kila mmoja. Lakini Allah ametuziba macho yetu, hatuoni. Lakini hapa tulipo tuna malaika wengi sana, na wamekuja kukaa na sisi kwa sababu ya jambo hili. Na ndiyo mtu yoyote ambaye atakaa katika majalisi ya kheri kama hii haondoki isipokuwa amefutiwa madhambi. Anafutiwa madhambi yake na anapandishwa daraja na jina lake linatajwa mbinguni katika vikao adham, kwa sababu ya yeye kuacha muda wake na wakati wake. Na ambaye amejiepusha mambo haya atakuwa yeye amekula hasara, kwa sababu kwanza amekosa kuombewa dua na malaika na amekosa kufutiwa madhambi yake. Lakini wale ambao wamedumu kukaa muda mrefu katika majalisi hii ya kheri, basi wamepata bahati kubwa sana ya kusamehewa madhambi yao na kufunikwa kwa mbawa za. Ndugu zangu katika imani, Mzee Lukumani alimuhusia mwanawe mambo manne katika dunia. Jambo la kwanza, Mzee Lukumani alimwambia mwanawe, aqimi salata, simamisha swala. Jambo la pili akamwambia mwanawe, waamuru bil maarufi, amrisha mema. Jambo la tatu akamwambia mwanawe, wanha anil munkar, kataza mabaya. Jambo la nne akamwambia, wasbir ala ma aswaba, usubiri juu ya mitihani itakayokufika. Inna dhalika la min azmi al-umur, hakika haya mambo manne aliyoyataja mzee Lukumani kumwambia mwanawe yanahitaji kuazimiwa na kila mtu. Aqimi salata, alipomwambia asimamishe swala. Ndugu zangu katika imani, swala ni jambo kubwa sana katika dunia. Ibada zote zimeteremka hapa duniani. Funga imeteremka duniani, zaka imeteremka duniani, lakini swala amechukuliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makkatul Mukarrama ila Baitul Muqaddas Jerusalem ila samai dunia, kuelekea mbinguni. Tena alikwenda mpaka katika mbingu ya saba. Alipofika mbingu ya saba, akenda akakabidhiwa kipipa cha swala 50. Hakupewa swala tano, kapewa swala 50 Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopewa swala 50, aliporudi katika mbingu ya sita, alikutana na Nabii Musa. Akamuuliza, ewe ndugu yangu, Umepewa nini? Akasema nimepewa swala 50. Nafikiri ndugu zanguni, laiti kama ingekuja nazo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala 50, ingelikuwa kila dakika 3 adhana, au si kweli? Kila dakika 3 Allahu Akbar Allah, hakuna kucheza mpira, hakuna chochote. Ingekuwa swala 50 kila wakati tuko msikitini. Lakini Nabii Musa akamwambia, umati wangu mimi walipewa chache, wameshindwa, rudi kwa Mola wako mwambie akupunguzie. Akarudi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapunguziwa 5, zikawa 45. Akarudi katika mbingu ya sita, akakutana tena Nabii Musa akamwambia, ngapi ndugu yangu umepunguziwa? Akamwambia 5. Akamwambia rudi, nenda tena. Ikawa Nabii Muhammad anakwenda na kurudi mpaka zikabakia swala 5. Pia Nabii Musa akamwambia nenda, akamwambia sasa uso umeumbwa na haya. Akashuka na swala ngapi? 5, akaja nazo duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, zamani mlipokuwa na matatizo mlikuwa mnanijia mimi kwamba nikuombeeni dua kwa matatizo yenu, lakini sasa Allah ameleta chombo, ukiwa na matatizo utaingia hapo katika kuswali na utazungumza na Mola wako bila mushkeli wowote. Kwa hivyo unapotaka duniani kuzungumza na Allah, Allah ana namba zake 5. Ana namba zake ngapi? 5. Kama we una simu unataka kuzungumza na rafiki yako, anakuambia Zantel ya 3 86 20 37, basi na namba ya kuzungumza na Allah ni ngapi? 5. Namba ya kwanza swala ya asubuhi ina rakaa 2, ndo namba ya kwanza. Namba ya pili swala ya adhuhuri ina rakaa 4, hiyo ya kuzungumza na Allah. Namba ya tatu swala la asr ina rakaa 4. Namba ya nne swala ya magharib ina rakaa 3. Na namba ya tano salatul isha ina rakaa 4. Kwa hivyo kwa mujibu ni rakaa 17 kwa siku unazungumza na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Rakaa 17 wewe unakuwa uko katika neema ya kuzungumza na Mola wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu pale anapoweka sijida katika ardhi. Unapoweka sijida katika ardhi, Mola wako anakuwa yuko karibu sana na wewe. Na shetani Ibilisi anakwenda mbio nyingi mno anapomuona mtu ameweka sijida, anakwenda mbio nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ni neema, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema al-ahadi alladhi bainana wa bainahum as-sala, ahadi ambayo tuliichukua sisi binadamu kwa Allah ni swala. Faman taraka swala fakad kafar, atakayeacha swala ameshakufuru. Yoyote atakayeacha swala tayari amekufuru. Kwa hiyo swala ni jambo kubwa sana. Nitakupeni faida ya kuswali. Kwanza, unapokwenda kukosha mikono yako kati ya udhu mikononi, mazambi ya mikononi yanapukutika. Ukikosha uso, mazambi ya usoni yanapukutika. Ukikosha miguu, mazambi ya kwenye miguu yanapukutika. Ukipangusa kichwa chako, mazambi ya kwenye kichwa yanapukutika. Unapokuja zako sasa, umetia udhu nyumbani, ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alna min at-tawwabin waj'alna min at-tatahirin waj'alna min ibadika salihin. Unaambiwa unafunguliwa milango minane ya pepo uingie unapotaka. Baada ya kusoma dua hii na umetia udhu nyumbani. Sasa unaondoka nyumbani unakuja msikitini, umetia udhu nyumbani. Kila hatua unapandishwa daraja, na kila hatua unafutiwa dhambi, na kila hatua unapandishwa daraja mpaka unafika msikitini. Na unaambiwa kama uko nyumba yako iko karibu na msikiti, Basi unatakiwa uzunguke kidogo ili zile daraja zipande zaidi. Unatakiwa uzunguke, usiingie hapo kwa hapo, zunguka kidogo ili zile hatua zako ziwe nyingi, upate kufutiwa mazambi na upate kupandishwa daraja. Mnaiona neema jamani hiyo? Hiyo ni neema kubwa sana. Kisha unapokuja hapa kuswali, mazambi yako yanakuja kwenye shingo. Ukirukuu yanapukutika, ukisujudu yanapukutika. Kwa hiyo hii ni neema. Mtu ambaye haswali ataipata neema hii? Ndugu zanguni, ataipata neema hii? Haipati. Ina maana atakuwa yeye ana mazambi debe, anajaza tu, hana pa kupunguza. Lakini mtu ambaye anaswali akija msikitini anakaa kwenye shingo, akirukuu yanapukutika, akisujudu yanapukutika. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, awali zumrati yadkhuluna aljanna ala surati alqamar, kundi la mwanzo watakaobahatika kuingia peponi watakuwa wanang'ara kama mwezi Lailatul Badri. Lailatul Badri ni mwezi 13, 14, 15. Ukiamka usiku saa 6 utafikiri mchana, yani ule mwezi unavomeremeta, basi ile ndio inaitwa Lailatul Badri. Kwa hiyo kundi la mwanzo watakaoingia peponi watang'ara kama Lailatul Badri. Yunadi almunadi, atatangaza mwenye kutangaza aseme, hawa ni wale watu ambao walikuwa wakifika msikitini kabla ya adhana. Adhana inawakuta wao weshafika msikitini. Zawadi wanayopewa mbele ya Allah, watang'ara kama mwezi Lailatul Badr. Nyuso zao zinameremeta. Kama mnavyofahamu ndugu zanguni, siku ya Kiyama, wajumia shamsu wal qamar, jua pamoja na mwezi litapatwa, litakunjwa kunjwa kama karatasi siku ya Kiyama. Mwezi utakuwa haupo na jua litakuwa halipo. Kwa hivyo ulimwengu wa akhera utakuwa giza, watu hawaonani. Sasa yale maji uliokuwa ukitawadha duniani, ukikosha uso, ukikosha miguu, ukikosha mikono, viungo vinawakataa mbele na nyuma, unameremeta. Jamani, neema si neema hiyo? Unang'ara mwili wako, nuru kali mbele unawakataa, nyuma inawakataa. Ndo siku ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu ndhuruna naktabisu min nurikum qila irji'u waraakum faltamisu nura. Siku ambayo wanafiki wanaume na wanafiki wanawake watakuwa nyuso zao nyeusi kuliko sufuria kupikia pilau, nyuso nyeusi kweli kweli. Watawaambia waumini, tungojeeni, tusubirini jamani, mutugaie nuru mlokuwa nayo. Yani wanaomba maskini wagaiwe nuru wapate kupata mwangaza, maana ulimwengu wa akhira ni giza. Nuru utaitafuta mwenyewe duniani, hukuitafuta utakwenda kule nyuso yako nyeusi kuliko sufuria kupikia pilau. Kwa hivyo wanakwenda waumini wanawakataa. Sasa wanafiki wanaume wale walokuwa thumma amanu thumma kafaru thumma amanu thumma, mara leo anaswali kesho anaacha. Mwezi wa Ramadhani anaswali, ikimalizika Ramadhani haswali. Ijumaa anaswali, ikiondoka Ijumaa akabashiriwa pepo. Kwa hivyo wanakwenda hawa ni wanafiki wanaume. Wanafiki wanakuwa hawana msimamo. Swala zao mara anaangalia akiwa leo amefurahi ndo ataswali, akiwa hajafurahi haswali. Hakuna swala aina hiyo ndugu zanguni. Kwa hiyo tukitaka tupate nuru tuswali kwa wakati wake. Allah anasema kad aflaha almu'minun, wamefuzu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Yani wanaswali kwa unyenyekevu. Lakini leo si hatuna unyenyekevu. Mtu anadonoa tu tap tap tap, yalla safari. Hakuna unyenyekevu. Hata mbwa akimtafuna basi atatoka juu ampige kofi chini. Hana unyenyekevu. Kuna siku tulikuwa Masjidi Bukhari Magomeni, alikuja Tandu. Alikuja nani? Tandu mnamjua? Ha?
Alikuja katika swala ya asubuhi tunaswali. Ndio siku hiyo nilijikaza mwanamume, nilitaka kucheka mpaka nipinduke ndani ya swala. Maana tandu alipokuja kwenye swala alianza safu ya mwanzo. Sasa yule tandu kila anomuendea basi prrr, prrr, kila anomuendea anamkwepa. Basi yule tandu aliingia kwenye koti la mzee mmoja, alikwenda mbio mpaka nje ya msikiti. Wakati unaambiwa ukimuona yule tandu umuue. Umefanya nini? Umuue. Akija kitu cha hatari ndugu yangu, hata nge usi ukasema we mcha Mungu atakutia rungu, muue. Umefahamu? Muue kwanza alafu endelea na swala. Umefahamiana? Sasa sarakasi ilikuwa hapo. Kila anaokuja basi miguu yake hivi prrr, prrr, nge anatembea katika safu ya kwanza. Kwa hivyo ukimwona mnyama hatari unatakiwa umuue, alafu uendelee na swala yako. Umefahamiana? Hata ukimwona mtu anakuibia baskeli, si baskeli yako umeapa unaswali, vunja swala, kamkamate kwanza alafu urudi. Umefahamu eh? Hiyo ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo ukiona kitu cha hatari unakiua, alafu unaendelea na nini? Na swala. Sasa watu wengi wanaweza akamuona nge akaona nitaharibu swala yangu, atakutia rungu. Kwa hivyo muue. Kwa hivyo swala inatakiwa tuswali kwa unyenyekevu na khushui. Lakini watu wengi leo mtu anaswali, anauza, ananunua, anakopa, anafanya biashara ndani ya swala. Hiyo swala inaharibika. Umefahamiana? Hiyo swala inafanya nini? Kwa hivyo lazima tuwe wanyenyekevu ili tupate faida na nuru. Na swala ndo unazungumza na Allah. Ndugu zanguni, ulikuwa na mwanachuoni mmoja katika mji wa Kufa. Alikuwa yeye kazi yake kubeba mizigo ya watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa siku moja akakutana na mtu njiani. Yule mzee mwanachuoni alikuwa na mnyama anaitwa nyumbu. Alipokutana na mtu njiani akamwambia, mzee, naomba unisaidie katika mnyama wako kwa thamani ya dinari moja. Akamwambia, inshallah panda katika huyu mnyama, hakuna shida yoyote. Wakapakiana, safari ikaendelea. Kufika mbele kuna njia mbili, moja inakwenda kulia, moja inakwenda kushoto. Yule alosaidiwa akamuuliza yule mwanachuoni, utapita njia gani? Akamwambia, mimi nitapita njia kuu. Akamwambia, la, usipite, pita njia hii, mnyama wako atapata kula majani na mimi ni mwenyeji. Akamkubalia, akapita ile njia yule alosaidiwa. Walipofika mbele, mara wakakuta pori la kutisha. Mara anaona ule mwanachuoni vichwa vya watu vingi vimeshauliwa, na yule jamaa akachupa kwenye ule mnyama, akakaa pembeni, akatoa panga kali, akamwambia, hivi vichwa vyote unaviona hapa, mimi ndo kazi yangu kuua, na wewe nimekuleta hapa kwa taratibu ili na wewe nikumalize. Akamwambia, kama unataka kuniua mimi, tafadhali mimi usiniue, chukua mnyama na hii mali nilobeba, lakini mimi usiniue. Yule mtu moyo wake ulikuwa ni mgumu na ni katili, akamwambia, hapana, kwanza nitakuua wewe, halafu mimi ndiyo nitachukua mali. Alipomuona yule jamaa katili na ni jambazi wa kweli kweli, hasikii, akamwambia, niruhusu ni swali raka mbili. Akamwambia, hilo dogo tu, si unataka kuswali swali. Kumbe hajui kwamba sasa huyu mtu anazungumza na Mwenyezi Mungu. Ukiingia ndani ya swala, ndugu yangu, unazungumza na nani? Na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Akawa anazungumza na Mola wake, na alipofika kwenye sijida akawa anasema maneno yafuatayo: je, si yeye Mwenyezi Mungu huomba dua ya mja aliyezongwa na kuondoa mazonge aliyomzonga? Anasema maneno haya katika sijida yule mtu. Yule jambazi anamwambia, fanya haraka, mimi nataka kukumaliza. Afanya kama vile Allah anasema, wastainu bisabri wassalati, jisaidieni katika mambo yenu mnapopata matatizo kwa kuswali na kusubiri. Lakini anasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, jambo hilo ni gumu sana isipokuwa kwa wanyenyekevu. Kwamba umepata matatizo alafu ukimbilie ndani ya swala ni gumu sana. Leo wewe mfano unapo Pata matatizo, pengine umeenda Dar es Salaam, unaambiwa ukifika Dar umepata matatizo utafanyaje? Sema mjomba wangu yuko Buguruni, kama hayuko mwingine yuko Magomeni Mapipa, kama hayupo Mungu yupo. Kamweka watatu Mungu. Kwanza katanguliza mjomba Magomeni Mapipa, Buguruni, kakwama ndo kamweka Mungu watatu. Na ndivyo watu leo walivyo. Mtu utasikia anahangaika, anaugua, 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 anasema sasa mimi namwachia Mungu mwenyewe. Kwani mwanzo ulikuwa unafanya kwa nguvu zako? Tawakali inatakiwa tangu mwanzo. Tawakali inatakiwa tangu nini? Tangu mwanzo, umtegemee Allah mwanzo hadi mwisho. Allah ndo topu na ndo kila kitu, ndugu zanguni. Tukiweza kufanya hayo, Allah atatupa kheri. Kwa hivyo tukimbilie tunapo shida zetu katika nini? Kuswali. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundishwa na Allah, anaambiwa idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, utakapowaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Hakuambiwa Nabii Muhammad furaha, anafundishwa namna ya kufurahi. Anafundishwa namna ya nini? Hakuambiwa acheze ngoma, wala hakuambiwa acheze mziki, wala hakuambiwa acheze disco, wala hakuambiwa acheze rumba. Kama sisi leo tunapokuwa na jambo la furaha, tutapiga magoma, tutapiga dumba, tutapiga mbwakachoka, kila balaa tutafanya tunapokuwa na furaha, na wengine watalewa mpaka wapinduke. Lakini Nabii Muhammad anaambiwa unapopata nusra na ushindi, fasabbih bihamdi rabbika, mtakase Mola wako kwa kusema sana subhanallah, alhamdulillah, wastaghfiru, na umuombe msamaha. Kwa hivyo na sisi unapopata mambo ya furaha, popote ulipo, kama umepata jambo la furaha, poromoka chini usujudu. Poromoka chini ufanye nini? Usujudu. Unamshukuru Mola wako kwa neema aliyokupatia. Hata uko wapi wewe umepata jambo la furaha, angalia, elekea kaskazini, weka sijida, mshukuru Mungu kwa neema aliyokupa. Ndivyo watu wema walivyokuwa. Sasa huyu mwanachuoni anaambiwa na yule jambazi, fanya haraka umalize kuswali, mimi nataka nikumalize. Yule mwanachuoni akatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alipotoa salamu tu, anamuona mpanda farasi amevaa kofia ya chuma, akampiga mkuki yule jambazi, maiti yake ikaripuka moto pale pale. Nusra ya Mwenyezi Mungu imefanya nini? Imekuja kwa kupitia kuswali. Kwa hivyo swala, ndugu zanguni, ni jambo kubwa mno. Watu wengi hawaelewi thamani ya swala, ndugu zanguni. Laiti wangelielewa thamani ya swala, kila mmoja ingekuwa hakosi. Kila mmoja nini? Hakosi. Kwa hiyo yule mwanachuoni baada ya kuona nusra imekuja, akamkimbilia yule mtu, akamwambia we ni nani? Akamwambia mimi sio binadamu, mimi ni malaika, nimetoka mbingu ya nne, nimetumwa na Mola wako nije kukuokoa. Alafu huyo kayayuka, hakumuona alipokwenda. Kwa hivyo hiyo ndo faida ya nini? Ya swala. Kwa hivyo ukiswali, Allah anakukubalia maombi yako. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, araaitum, mnaonaje? Law anna na'ri bibabin ahadikum yaghtasilu minhum kulla yawmin khamsatu marat hal yabka min dani shay? Je, mnaonaje mbele ya nyumba yenu kukawa na mto wa maji? Sasa katika ule mto wa maji ukawa unakoga. Asubuhi umekwenda kukoga, adhuhuri umekwenda kukoga, laasiri umeenda kukoga, magharibi umekwenda kukoga, na salatul isha ukenda kukoga. Hali yabka min dani shay, je, utabakiwa na uchafu? Mtu ambaye anakoga mara tano kwenye mto, hali yabka min dani shay'un, je, atabakiwa na uchafu? Habakiwi na uchafu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, wakadhalika mislu salati alkhams, mfano huu ndiyo mfano wa mtu Kuswali swala tano. Yamhu Allah bihinna alkhataya, anafuta mazambi Allah. Tumwombe Allah tudumishe katika kuswali na asitujalie kuacha swala maisha yetu. Na ukimuona ndugu zanguni duniani mwanamme au mwanamke, asubuhi ameswali, adhuhuri ameswali, laasiri ameswali, magharibi ameswali, alisha ameswali, basi huyo ni mwanamme wa shoka au ni mwanamke wa shoka. Akadumu mpaka kufa kwake, hajaacha swala, huyo ni mwanamme wa shoka na huyo ni mwanamke wa nini? Wa shoka. Kwa hiyo hiyo ni faida ndugu zanguni ya kuswali. Faida ya nini? Ya kuswali. Na unapokuwa unaswali wewe kila wakati, nuru inaongezeka. Malaika wao wameumbwa kwa nuru, basi wamepewa kipande kipande tu swala. Uko mbinguni kuna malaika tangu walipoumbwa wamesimama, hawaondoki hapo. Kuna mbinguni malaika wamerukuu, hawaondoki. Kuna wengine wameweka sijida, hawaondoki, kwa sababu wao wameumbwa kwa nuru. Sisi tumeumbwa kwa dongo. Umefahamiana? Kwa hiyo sisi tunahitaji nuru na mwangaza. Kwa hivyo kila tukiswali tunaongeza nuru, kila tukiswali tunaongeza daraja. Na unaposwali swala kwa jamaa unapata daraja 27 kuliko kuswali peke yako. Umefahamiana? Swala ya jamaa ina daraja 27. Kwa hivyo kila ukija kuswali jamaa basi ina daraja 27. Na swala ya kuswali mtu peke yake, siku zote mbwa mwitu humla kondoo alofanya nini? Alojitenga. Kwa hivyo ukiwa una kawaida ya kuchelewesha swala, mwisho utaacha swala kabisa. Na ndio maana Allah akasema fawailul lilmusallin, ole wao, adhabu kali itawathibitikia wanaoswali. Wepi hao? Alladhina hum fi salatihim sahun, ambao swala zao wanazisahau. Mtu anaswali time anaotaka yeye, Allahu akbar, anaisikia, haendi kuswali, haachi biashara, haachi biashara yake, haachi kuvua kwake, haachi chochote. Time ya swala imefika, bado anashughulikia mambo mengine. Kwa hivyo adhabu kali itawathibitikia wanaoswali. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man taraka salata wahida mutaamida hata madha waktiha kutiba ismuhu ala babin nar. Ukiacha swala moja kwa makusudi mpaka ikapita wakati wake huja swali, basi jina lako linaandikwa katika mlango wa moto. Jina lako linaandikwa katika mlango wa nini? Wa moto. Swala moja tu ikiwa hujaswali, jina lako linaandikwa kwenye mlango wa moto wa Jahannam. Swala moja. Leo akina mama wanapokuwa na harusi na yule bi harusi kati wa hina, kati wa mawanja, kati wa mashapiro gani sijui, madisco light mashavuni, basi wanaambia leo asiswali huyo, atachafuka huyo, atachafuka huyo. Yaani kanyosha magutu kwenye kitanda anamsubiri bwana harusi. Adhuhuri haswali, la asiri haswali, na kungwi naye anampepea tu, swala zinampita zote. Eti leo akiswali atachafuka. Bora uchafuke, lakini usiache swala. Usiache nini? Swala. Hakuna kuacha swala mpaka unakufa. Baadhi ya wanaume nao wajanja, utasikia nguo zangu chafu, zina mkojo. Hakuna hiyo sababu. Unatakiwa wewe mwanamume usijitie mikojo, uwe safi kila wakati. Hakuna uchochoro huo. Sisi wanaume mpaka kufa ndo mapumziko yetu. Umefahamiana? Labda ukiwa mwandawazimu hapo umesameheka, lakini kama una akili timamu hakuna mapumziko. Wanawake alhamdulillah wao wanayo mapumziko, wanapokuwa wako kwenye period hawaswali mpaka wajitoharishe. Lakini mimi na wewe ni kisu kimoja. Lakini baadhi ya wanaume wanajifanya wajanja, nguo zangu chafu sijui nini. Hakuna nguo chafu ba mkubwa, usijitie najisi. Umefahamiana? Na hiyo ndo faida ya kuswali. Ukiwa unaswali unajichunga mpaka na najisi, kila wakati unakuwa safi kama malaika. Umefahamiana? Mtu ambaye haswali anakuwa mchafu, anakuwa nini? Mchafu, na shetani hapo atahamia, kwa sababu huna nuru, huna mwangaza. Ukitia udhu shetani anakuwa anakuogopa, anakaa mbali na wewe. Umefahamiana? Kwa hivyo lazima tudumu katika kuswali, tusiache swala. Hasara ya mtu kuacha swala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna baina rajul, hakika baina ya mtu wa shirki na ushirikina, wal kufru, na ukafiri. Tariku swala ni kuacha swala. Kwa nini mtu ambaye ameacha swala anahesabika mshirikina? Ndiyo, pengine kaacha swala sababu ya kuvua. Kila wakati yeye yuko na boti baharini, swala zote zinampita. Basi ile boti itakuwa keshaifanya ndo Mungu, kwa hivyo ni mshirikina. Pengine kaacha swala, yeye ni mchezaji boli, saa 24 yuko katika mechi pale, kesho mechi pale, kesho mechi pale, swala inampita tayari, ule mpira atakuwa keshaufanya ndo Mungu, kwa hivyo ni shirki. Pengine kaacha swala, yeye ni konda wa gari, kila wakati bado watatu, bado watatu, bado watatu, bado watatu, haswali ya dhuhuri, haswali la asiri, haswali magharibi, haswali isha, yeye bado watatu, bado anapiga debe tu yeye, saa 24 swala zinampita tayari, ile gari atakuwa keshaifanya ndo Mungu, kwa hivyo ni mshirikina. Kwa hiyo kitu chochote kitakachokusababisha wewe mpaka usiswali, utakuwa kile kitu ndo unakiabudu, kwa hivyo unahesabika ni mshirikina. Umefahamiana? Kwa hiyo mtu anoacha swala anahesabika ni mshirikina na ni kafiri. Na leo ndugu zanguni, Waislamu wengi sana hawaswali. Vijana, watoto wetu katika majumba, wake zetu hawaswali, ndugu zetu hawaswali. Na kama mtu haswali, siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu watakuwa wako kwenye pepo, wanastarehe kwenye magorofa, neema kubwa, wako kwenye pepo, majumba mazuri mazuri, wanastarehe, lakini mara wanatizama kule kwa mbali, wanaona ndugu zao, wake zao, watoto wao, marafiki yao wamejazwa kwenye jahanamu, makundi kwa makundi wamepelekwa. Sasa itabidi watoe masuala kutoka peponi wawapelekee masuala ndani ya moto wa jahannam. Watawauliza, ma salakakum fi sakar, enyi rafiki zangu, enyi jamaa zangu, kipi kilichokupelekeni motoni? Mbona mko wengi huko kwenye jahannam? Wale watasema qalu lam naku minal musallin, bwana sisi duniani tulikuwa hatuswali, ndo tumepelekwa huko. Umefahamiana jamani? Mtu kama haswali hana salama kwa Mola wake. Hana nini? Hana salama kwa Mwenyezi Mungu. Kama haswali hana salama kwa Mwenyezi Mungu. La kwanza anasema sisi tulikuwa hatuswali. La pili, walam naku nut'imu miskin, tulikuwa hatulishi maskini. Tulikuwa na vyakula sie mapolo kwa mapolo katika majumba yetu, lakini maskini wanakufa njaa, tulikuwa hatulishi. Tatu, wa kunna nakhudhu mal khaidin, tulikuwa tunafanya mazambi pamoja na wenye kufanya mazambi. Watu wakicheza disco na sie tumo, watu wakikata mapanki na sie tumo, watu wakikata viduku na sie tumo, watu wakitoboa suruali na sie tumo, watu wakifanya zina na sie tumo. Kwa hivyo watasema tulikuwa tunafanya mazambi pamoja na wenye kufanya. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumuogopeni Allah kuhusu swala. Tumuogopeni Allah kuhusu swala. Nimetembea mkoa wa Pwani mwezi wa 10, nilianza Bagamoyo, nikatembea Kiwangwa, nikatembea Mandela, nikaja Msata, nikaja Chalinze, nikaja Vigwaza, nikaja Ruvu, nikaja Kongowe. Mkoa wa Pwani nilipotembea nimekuta Waislamu ni wengi, lakini unakwenda msikitini, baadhi ya misikiti unaswali na watu watatu, baadhi ya misikiti unaswali na watu wawili, baadhi ya misikiti imefungwa kabisa, kufuli na ninginia. Kwa hivyo watu na wote ni Waislamu, na ukitoka nje umma umejaa. Sasa ndugu zangu, kama watu hawaswali, mtu mmoja tu anatoa baraka nyumba 160. Je, kama watu wawili hawaswali, tutakuwa na neema? Tutakuwa na neema? Kwa hiyo Allah anatuambia waamuru ahlaka biswalati, waamrishe watu wako nyumbani kuswali. Wastabir alaiha, na we mwenyewe uendelee na hiyo swala. La nasaluka rizqa, sisi hatukuombi riziki. Nahnu narzukuka, sisi tunakuruzuku. Wal aqibatu litaqwa, na mwisho mwema utawathibitikia wacha Mungu. Kwa hivyo tuwahimize watoto wetu ndugu zangu.
Hakuna kucheka na mtu ambaye haswali. Jamani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa hai, kulikuwa hakuna Muislamu ambaye haswali. Mefahamiana? Katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wote wote wakiswali nyuma ya Mtume Muhammad. Wacha kuswali, kukosa ile jamaa walikuwa hawakosi. Mefahamiana? Ile jamaa walikuwa hawakosi, wanaswali wote nyuma ya Mtume Muhammad, kwa sababu wakati ule alokuwa haswali akijulikana ni mshirikina au akijulikana ni Myahudi, akijulikana ni kafiri moja kwa moja. Mefahamiana? Kwa hivyo na mtu alikuwa kama haswali, sheria ya Kiislamu inataka imwambie mara tatu: fulani swali mara ya kwanza, fulani swali mara ya pili, fulani swali mara ya tatu. Hataki kuswali, kama dole na hukumu sheria ya Kiislamu anakatwa kichwa, kwa sababu keshartadi, keshafanya nini? Kartadi, katoka katika Uislamu. Lakini leo hakuna msimamizi wa sheria, kwa hivyo watu wanafanya watakavyo. Ina maana kama tungelikuwa tuna sheria, watu wengi washakatwa vichwa sasa hivi. Vijana wetu wangekuwa shakatwa vichwa, wangekuwa wanatembea mtaani hawana kichwa, kwa sababu hawaswali. Mmefahamiana? Wengi wangekatwa vichwa kwa sababu hawaswali. Vijana wengi wangekatwa vichwa, wangekuwa hawaswali. Vijana wengi sana wangekuwa hawana vichwa, ndugu zanguni, au si kweli? Kwa hiyo ina maana kuacha swala jamani ni dhambi nzito, ni dhambi nzito. Kwa hiyo tusicheke na watu ambao hawaswali, tuwafanyie fikra na juhudi warudi katika misikiti. Je, tutakuwa tayari? Tutakuwa tayari? Kwa hiyo mzee Lukumani alimuhusia mwanawe swala. Mmeiona faida ya swala na mkajua kwa nini mzee Lukumani kamuhusia mwanawe. Ni kwa sababu kama huswali uko mbali na rehma za nani? Za Allah. Uko mbali na rehma za nani? Unaambiwa ukiingizwa kaburini we huswali, linaletwa joka, ainahu minan nar, macho yake ni ya moto, warfaruhu minal hadidi, na kuche yake ni ya chuma, tuluhu kula zifri masirata yaumi, kila urefu wa kuche moja ni mwendo wa mwezi mzima. Yukalimu lmaiti, joka linamsemesha maiti, ana shujaa al-akbar, mimi ndo bingwa wa kugonga. Amarani rabbi, ameniamrisha Mola wangu, an adhribaka, nije kukuadhibu, an tudhi'u salata subuhi, nije kukuadhibu wewe hukuswali swala ya asubuhi. Kullama darabuhu darbatan yakhudhu fil ardi 70 dhiraa, kila unapopigwa pigo moja unadidimia dhiraa 70. Jamani, kuna salama hapa? Wakati pilau inapokuwa tayari, vijana wengi wanakuwa wanasogea, lakini time ya swala hatuwaoni. Time ya swala nini? Lakini ukenda jikoni unauona umati wa vijana, kumbe pilau tayari. Pilau ikimalizika hawaonekani. Sasa ndugu zanguni, tuswalini. Hii kuwekwa hili jambo jamani, limewekwa jambo la maana sana. Turejesheane katika fikra ya dini. Dini imetoweka katika mitaa yetu na miji, ndugu zanguni. Kwa hiyo tuwahimize watoto wetu, tuwahimize wake zetu, tuwahimize dada zetu, tuwahimize mama zetu, tuwahimize kaka zetu wafanye ibada ya swala. Je, tutakuwa tayari inshallah? Jambo jingine, mzee Lukumani akamwambia mwanawe, waamur bil maarufi, amrisha mema. Hapa katika kuamrisha mema, wazee wangu, ndo panapo nguvu za Kiislamu, ndo panapo nguvu za nini? Kwa nini? Ndiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakujipangia taratibu ya kutoka mbinguni kuja duniani kuja zungumza na watu. Allah hajajipangia taratibu hiyo. Hata muone kwamba watu wataacha swala, watu watatembea uchi, watu watalewa, watu watafungua madanguro, watu watafungua mabaa, watu watacheza ngoma uchi uchi. Allah hateremki, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anachagua baadhi ya watu katika dunia. Baada ya kuwachagua hao baadhi ya watu katika dunia, anawapa maarifa, anawapa elimu, anawapa hekima. Sasa mdomo wangu mimi Na mdomo wako wewe utakaposimama duniani ukawa unazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, anakuwa ndo Mungu kesha sema kwa kupitia kwangu au kwako. Kwa hiyo mimi nilosimama hapa nazungumza kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, si ni sawa? Nazungumza kwa niaba ya nani? Kwa sababu yeye hateremki wala haji duniani kuzungumza na nyie. Anachagua kati yetu, anawapa elimu, anawapa maarifa, anawapa hekma. Kwa hivyo na mdomo wangu na mdomo wako ukizungumza maneno ya Allah, anakuwa ndo Allah kesha sema kwa kupitia kwangu au kwako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ameimiliki imo mikononi mwake, la taamuruna bil maarufi, wallahi umati wangu mutaamrishana mambo mema, wala tanhauna anil munkar, na wallahi umati wangu mtaamrishana mambo, mtakatazana mambo mabaya. Au la yushikanna an yab'atha alaikum ikaba minhu, lau si hivyo Allahu subhanahu wa ta'ala atakupeni adhabu, mashaka kutoka kwake. Mefahamiana? Kama hatuamrishi mema, hatukatazi mabaya, Allah atatupa adhabu, mashaka kutoka kwake. Leo sisi Zanzibar ni 99% si ni Waislamu, si ndio? Lakini mbona sote tunalia na pesa hatuna, njaa tupu, wakati nchi ya Zanzibar ni tajiri, ina bahari, ina mafuta, ina gesi, lakini tumekuwa wanyonge, utafikiria vibabu vizee. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha kazi ya kuamrisha mema, kukataza mabaya. Na anasema Mtume Muhammad, ma min nabii ba'athahu Allahu fi ummati ila kana lahu hawariyun, hakuna nabii yoyote aliyopelekwa huko nyuma isipokuwa yule nabii anakuwa na wanafunzi wa ashabi na wafuasi. Yaakhudhuna bisunnati, wanachukua suna za yule nabii, wayaktaduna biamrihi, na wanafata amri za yule nabii. Thumma min ba'dihim khulufu, kisha baadaye wanakhalifu, wanaacha, muda ukawa mrefu, wanaacha suna ya mtume wao, wanakiuka maadili ya mtume wao. Kama sisi leo muda umekwenda mrefu, hatuamrishani mema. Leo inatangazwa katika dunia wanaume kwa wanaume waoane, au hamusikii? Wanaume kwa wanaume wafanye nini? Waoane. Na mataifa ya magharibi ndio yamekamata bango, wanatangaza kwamba asiyotaka kutumia sera hiyo tutamzuilia uchumi, vikwazo vya kila balaa, eti wanaume waoane. Jamani, mshapata kuyaona ha? Wakati Nabii Luti ndo watu wake wa kwanza walioanzisha amali ya kuingiliana wanaume kwa wanaume, ndo wa mwanzo. Sasa wakaja wajumbe wakapita kwa Nabii Ibrahimu, malaika wakwenda angamiza katika mji wa Luti. Wakambashiria Nabii Ibrahimu mtoto atapata Nabii Ishaka. Halafu wale wajumbe wakamwambia, sisi tunakwenda katika mji wa Sodom, tunakwenda kuangamiza. Nabii Ibrahimu akashtuka akasema, huko yuko ndugu yangu Luti. Akasema, sisi tunaelewa walokuweko. Malaika wale wakafika mpaka kwa Nabii Luti. Walipofika kwa Nabii Luti, wanameremeta wale malaika wamevaa mavazi kama binadamu. Basi wale wahuni katika mji wake wakamwambia Luti, tupe hao wageni wako tuwafanyie mambo yetu. Hebu angalieni jamani, yaani wale watu wakorofi wahuni katika mji wa Nabii Luti wakamwambia Luti, tupe wahuni, yani tupe watu wako wageni wako tuwaingilie kinyume cha maumbile. Mefahamiana? Nabii Luti akaambia qala inna haulai dhaifi fala tafdhahun, hawa ni wageni wangu musinifedheheshe.
Wattaqullaha wala tukhzun, muogopeni Allah wala msinihuzunishe. Qala inna haulai banati in kuntum fa'ilin, hawa hapa watoto wangu wa kike, kama mnataka waoeni, msiendeane wanaume kwa wanaume. Wale watu wakashikilia msimamo wao. Mwenyezi Mungu pale pale akamwambia Luti, ondoka, ondoka na watu wako walioamini, na wala usigeuke nyuma. Chochote utakachokisikia usigeuke nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna 'aliyaha safilaha wamtarna alayhim hijaratan min sijil, akaipasua ardhi, wakainamishwa vichwa chini miguu juu, ikaletwa mvua ya mawe kutoka mbinguni, wakapigwa kangriti wote, hakuna kilichobaki mpaka leo mmea hauoti sehemu hiyo. Hii ndo adhabu ya kuingiliana wanaume kwa wanaume. Hii ndo adhabu ya kuingiliana nini? Wanaofanya kaumu Luti mabasha, adhabu yao ndo hii. Na yoyote atakayefanya ubasha atapelekwa katika, atafufuliwa na kaumu Luti. Umefahamiana? Kwa sababu ndio waanzilishi wa amal ya kuingiliana wanaume kwa wanaume. Sasa nyi wanaume mnaona raha gani na huko kuna mavi matupu? Aha. Mnaona raha gani? Alimradi sisi tumekuwa fujo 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 katika dunia. Kwa hiyo kuingiliana wanaume kwa wanaume, na dola ya Kiislamu ndugu zangu, akimuingilia mtu mwanamume mwenzio anauawa, aliyofanywa anauliwa na mfanyaji anauliwa. Ukimuingilia mnyama anauliwa na wewe unauliwa. Sasa leo dola haipo, ndio maana watu wanafanya manyago. Umefahamiana? Kwa hiyo tufanye juhudi mpaka tuipate dola ya Kiislamu. Mko tayari? Mko tayari? Mnyosheni mkono. Yaani tufanye juhudi mpaka dola irudi. Mayahudi wametunyang'anya dola yetu. Umefahamiana? Wametunyang'anya nini? Dola yetu. Kwa hivyo leo tunaishi tu kwa mfumo wa Kiyahudi, kwa mfumo wa kitwaguti, halafu wanatuletea na sheria tuoane wanaume kwa wanaume. Kama Nabii Muhammad ingekuwa yuko hai, ingekuwa tayari keshaandaa jeshi, kesha waendea huko huko waliko akawakata vichwa, kwa sababu wanafanya uharibifu katika nini? Dunia. Mtu yoyote anaofanya uharibifu katika dunia hatakiwi kuachiwa. Umefahamiana? Hatakiwi nini? Kuachiwa. Leo mpaka watu wanaharibu vitoto, wanaitwa vitangi. Vitoto vidogo vinavurugwa. Mawio kila siku, sijui kabakwa huyu, kabakwa huyu, kabakwa huyu. Tumekuwa sisi majahili kweli kweli. Kwa hiyo jamani, tumuogopeni Allah. Tuamrishane nini? Mema, tukataze mabaya. Kazi ya dawa ifanyike. Kazi ya dawa nini? Ndugu zangu, tunafanya itikafu mwaka jana, mwaka juzi, tunafanya itikafu hapa, lakini lengo ni nini? Lengo ndugu zanguni, tukipiganie alichokipigania Mtume Muhammad. Kazi ya dawa ifanyike. Na Allah anatuambia waltakum minkum umma, lipatikane kundi kati yenu. Lipatikane nini? Kundi lipatikane kati yenu. Yad'una ila alkhairi, liwe linawaita watu katika khairi ambao Uislamu, wayaamuruna bil ma'ruf, na liwe linaamrisha mema, wayanhauna anil munkar, na liwe linakataza mabaya. Hilo kundi. Hapo kwetu kazi hii ya tablighi Tanzania ya makundi imeanza mwaka 1973. Kulikuwa na mzee wa Kihindi anaitwa Abubakar Darwesh, alianza harakati, na alipoanza harakati alipata upinzani mkali Tanzania. Akawa huyu mzee anakwenda Maka kwenye Alkaba, analia, anaomba dua. Mwenyezi Mungu akampa ibra, akamwambia rudi Tanzania, kawachukue vijana uwafundishe kazi ya da'wa. Akaanza kuwafundisha kazi ya da'wa vijana, akawajenga. Akawa huyu mzee ameikamata Kongo, ameikamata Msumbiji, ameikamata Malawi, ameikamata Kenya, ameikamata Afrika nzima akawa anapeleka makundi ya dawa kwenda kufanya harakati vijiji mbalimbali. Huyu mzee akaja akafa mwaka 1981, kulifanyika jitimai Ngong, Nairobi. Akawa anakwenda kwenye ile jitimai akapata ajali na ikawa ndo sababu ya kifo chake. Lakini ikawa keshaandaa vijana wa kutosha. Na wakati huo Tanzania ilikuwa markazi ni moja tu chini ya huyu mzee. Baada ya kufa huyu mzee ndo zikagawanyika markazi zikawa chungu nzima kwa watu wa kuwania madaraka na nafasi za vyeo. Lakini huyu mzee alikuwa ameunganisha Wahindi, Waafrika, Waarabu, wote walikuwa chini yake, na akiwafundisha kazi ya dawa, na akawa anapeleka makundi mbalimbali. Kwa hivyo sasa kazi ya dawa imepungua. Kwa upande wa kaskazini tumeweka markazi pale Kidoti, bonge la sikiti limejengwa, lakini matokeo yake wanaingia mbuzi tu. Wanaingia nani? Kwa nini hamwendi? Natakiwa kila Alhamisi markazi ipatikane fikra, mukutane shura, mupeane mawaidha, dawa, alafu mnatoa makundi kupeleka vijiji vingine. Kuna vijiji hapa hapa vya karibu watu hawaswali na misikitini hawaingii. Tunatakiwa tufanye dawa nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji. Hayo ndo maazimio tuyaazimie tukiondoka hapa. Je, mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Lakini kwanza tujitolee tukajifundishe hii kazi. Shekhe atoke akajifundishe hii kazi, alokuwa si shekhe atoke akajifundishe hii kazi, kwa sababu kazi ya dawa ina usuli. Ina nini? Ina usuli. Na kama hukufata usuli wa kazi hii itakushinda. Itafanya nini? Ina usuli kazi hii ya dawa, na ukishindwa kuifata usuli wake hutoweza kuifanya. Kwa hivyo lazima tutoke kwenye makundi tukajifundishe kazi hii. Na watu wanahitaji. Wakati mmoja tulitoa kundi tumepeleka DRC Congo, DRC Congo Lubumbashi. Tumekaa wiki mbili. Tumekwenda, hali ya Uislamu ni mbaya, wanawake hawajui kuswali, wanawake hawajui kujitoharisha, wanawake hawajui kusoma Qur'ani, na watoto wao wa Kiislamu wanaishi maisha ya kizungu. DRC pale unakwenda jioni, unakuta anasimamishwa mwanamke kwenye jukwaa, anapiga mziki, anakata viuno, alafu wanaume wameweka chupa 5 za bia, mwanamume mmoja analewa. Na hawa wote ni umati Muhammad, wote ni umati nini? Tukawa tunaifanya kazi ya kuwakamata duara, kuwafundisha kuswali, kuwafundisha kujitoharisha, kuwafundisha kumzika maiti, kushona sanda. DRC tulikuwa tunakaa nao ndani ya wiki mbili, kwa kweli wakasema haya na mashehe wapo. Yani DRC tuliingia kwenye holi, mashehe wamejazana hivi, lakini hawamsomeshi mtu, hawana darasa. Kwa nini? Kwa sababu kule Kongo ukiwa shekhe unakuwa kama mfalme, mpaka Wakristo wanakuja kukuchukua ukawaombee dua. Sasa ukishaomba dua unapewa dola za Kimarekani. Unapewa dola za nini? Sasa wale mashehe watu wamekuwa wachoyo, wanaona yeye elimu yangu nikimpa huyu mjinga atazinduka, nitazikosa dola. Kwa hivyo hasomeshi mtu, hasomeshi mtu, kabaki na yeye tuna elimu. Umma unakufa makafiri, umma unakufa nini? Makafiri. Kwa hiyo lazima inatakiwa ndugu zanguni tutembee tukaifanye kazi ya dawa vijijini. Hapa kwetu ndo tushazungukwa, maasi ni mengi na sisi ni Waislamu, lakini tukifanya kazi ya dawa tutaibadilisha Zanzibar iwe Madina Munawwara. Je, tuko tayari? Tuko tayari? Nani anasema yuko tayari? Msikiti mzima anasema uko tayari. Mara moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alialikwa chakula katika nyumba ya Ummul Haram. Katika nyumba ya nani? Ummul Haram. Ummul Haram tahta Ubaida bin Samit. Baada ya kualikwa chakula, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajinyosha akalala. Wakati amelala, Ameoneshwa TV pale pale ya umati wake. Ameoneshwa nini? TV ya umati wake. Sasa alipooneshwa TV Nabii Muhammad wakati amelala, thumma staykadha wa huwa yadhhak, akaamka haraka haraka hali ya kuwa anacheka kwa furaha. Alipokuwa anacheka kwa furaha, mwanafunzi wake Ishaka akamuuliza, wama yudhihikuka ya Rasulullah, kitu gani kimekuchekesha kimekufurahisha ewe mtume wa Allah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Nabii Muhammad, uridhu alayya ummati, nilipolala hapa muda mfupi nimeoneshwa umati wangu. Wanafanya nini umati wake? Ghazwata fi sabilillah, wanavyojiandaa kwenda katika njia ya Allah. Yarkabuna thabata fi hadha albahar, anasema watu watapanda majahazi, watapanda mameli, watasafiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ala al-usrati au mithla muluki al-asrat, anasema watu hao watakuwa watukufu kuliko ufalme wa Kaisar wa Rumi. Mtume anatabiri watu ambao wataacha nyumba zao, wataacha shughuli zao, watajitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu. Je, mtakuwa tayari? Mnyosheni mkono. Mashaallah, Mwenyezi Mungu atubariki. Kuna safari ya kwenda Pemba tarehe 15. Je, mtakuwa tayari? Nani anaweka nia? Na mukifika Pemba mutoke miezi 4 kwenye kundi, mujiandae. Mutoke siku 40 kwenye mkajifundishe kazi. Umefahamiana? Na watoto wetu tuwapeleke wakajifundishe kazi ya mitume. Umefahamiana? Hayo ndo maazimio. Tuondoke hapa kwamba nakwenda Pemba, nikifika unachukua na begi lako unajitolea angalau siku 40 ukapate athari ya dini. Umefahamiana? Na nauli itakuwa 70,000 tu ya kwenda Pemba. Nani anaweka nia inshallah? Mashaallah. Na tukitoka Pemba kuna safari ya kwenda Kenya, count ya Kilifi, Mombasa, mwezi wa 12 Disemba hiyo hiyo. Je, mtakuwa tayari? Nauli itakuwa 230,000 kwenda na kurudi, na mtu awe na passport, kadi ya chanjo awe nayo. Umefahamiana? Na safari hii ya Kenya itasimamiwa na Fuoni inshallah. Kwa hiyo mtu akiwa tayari aweke nia aende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaani hizi safari tunapata faida ya kujenga imani zetu na kutafuta warisi wa harakati. Kwa sababu hii kazi ya dawa ni kiwanda, inatakiwa kizalishe. Mimi nikifa niwe nimemwandaa mtu wa kurisi. Ramadhan Thani akifa awe kamwandaa mtu. Sheikh Shaibu akifa awe keshamwandaa Shaibu mwingine. Denge akifa awe keshamwandaa Denge mwingine wa kuja simamia itikafu hapa. Isiyekuwa sasa Denge yuko hai, itikafu ipo, akifa hakuna kitu. Umefahamiana? Hii kazi ya dawa ni kiwanda cha kuzalisha watu waweze kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Je, mtakuwa tayari? Jambo jingine, mara moja Mtume Muhammad aliwaambia masahaba, Warumi wamejiandaa na jeshi lao kuja kuivamia nchi yenu ya Madina. Sasa Mwenyezi Mungu amenipa habari, tujiandae kwa mazoezi, tujiandae kwa mali, tujiandae kwa nguvu, twende tukapambane na Warumi kabla hawajaja hapa Madina. Kulikuwa na kijana mdogo anaitwa Omer bin Saad, akakaa pembeni ya msikiti kama pale. Mtume anawahimiza masahaba wajiandae kwa hali na mali. Omer bin Saad anasema, laqad raa an-nisaa al-muhajirin wal ansar yuqbilna ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yanzana kuliyahunna liyujahiza jash ghazia fi sabilillah. Anasema wakati Mtume anawahimiza masahaba, anasema niliwaona wanawake wa Makka na wanawake wa Madina wanakwenda mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanavua madhahabu, wanavua mafedha. Anambia ya Rasulullah, sisi ni wanawake, hatuwezi kwenda safari ngumu, lakini chukua dhahabu hizo, chukua fedha, Zitasaidia katika msafara wenu. Mara akaingia Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Uthman alikuwa multi bilionia, alikuwa Uthman ni tajiri sana. Uthman alikuwa nini? Akaja na msafara wa ngamia 1000 na juu ya migongo yao wamesheheni vyakula. Anaambia, ya Rasulullah, hawa ngamia 1000 mimi najitolea, kila maskini umpe ngamia mmoja mmoja, twende katika jihadi. Uthman bin Affan akaenda tena nyumbani, akaja na msafara wa farasi 50 na juu ya migongo yao wamesheheni vyakula. Mbea Rasulullah, na hawa farasi 50 mimi najitolea, kila maskini umpe farasi mmoja mmoja, twende katika jihadi.
Takbir.
Uthman akaenda tena nyumbani, akaja na kifuko cha dinari za dhahabu 1000 akamkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthman alibashiriwa pepo bado hajafa. Mara akaingia Abdurrahman bin Auf, kidume naye huyo alikuwa multi-billionaire, naye alikuwa tajiri, akaleta wakia 100 za fedha, ni mali nyingi sana, mpaka Omar bin Khattab akashtuka, ambia Rasulullah, naona Abdurrahman bin Aufi amemaliza mali yote katika kheri, hana alichobakisha nyumbani. Akamwita Abdurrahman, njoo, Omar anashtaki kwamba we mali umeimaliza, hebu niambie umebakisha nini nyumbani? Abdurrahman bin Auf ambaye, ya Rasulullah, yaliyobakia nyumbani ni makubwa zaidi zaidi kuliko haya niliyoleta hapa. Anaulizwa kam ngapi? Jawabu anasema nyumbani amebakia Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Takbir.
Hawa ndio wanaume wa shoka walioipigania dini. Lakini tuje Waislamu wa zama zetu. Waislamu wa zama hizi, kila tukipata pesa mwanangu, tunaporomosha magorofa mbele kwa mbele. Mtu akipata pesa anaijenga dunia. Kama we mshamba, ukiamba upite hapo ukumbini utaanza kukunja nguo, utasema labda unazama baharini. Kumbe mwanangu si bahari, ni taizi tu hizo zilizowekwa. Lile kochi lililowekwa ukumbini unazama mzima mzima, geti linafunguliwa kwa remote control. Na sisi Waislamu wa Zanzibar tuna pesa sana, lakini hatuna mpango na dini. Kuna Muislamu mmoja yeye kwao pale Malindi, yeye peke yake anazo skani ya 600. Skani anazo ngapi? Gorofa anazo 500. Ana gari tatu zimetengenezwa Ujerumani, hata risasi haziingii. Na kuna gari moja ina ukumbi wa mkutano ndani. Sisi hatuna pesa, hatuna pesa. Kwa hiyo pesa sisi tunazo, hatuna mpango na dini. Imam anaoswalisha msikiti wa Maka Sudes, akina Shurem wamebeba msahafu mzima. Imamu anaoswalisha msikiti wa Maka, safu ya kwanza hii hapa humgusi, kunakuwa na security, usalama taifa. Imamu katika Uislamu ndugu zanguni ni kama president, kama rais. Au hamfahamu hilo? Hamfahamu hilo? Basi mujue kama leo kwamba imamu anaosimama mbele ni mtu adham, ni mtu mtukufu. Imamu wa Maka akisimama hapa ana security. Imamu wa msikiti wa Maka akitoka nje ya msikiti ana Prado, Land Cruiser la nguvu linambeba imamu, linampeleka nyumbani kwake. Lakini imamu wa kwetu Tanzania njaa tupu, hata baskeli hana. Ile baskeli hana. Mwalimu wa chuoni Tanzania njaa tupu, hata baskeli hana. Sisi tumejitwika dunia juu ya kichwa, tukaitupilia mbali dini ya Mwenyezi Mungu. Dini leo inashughulikiwa na watu wanyonge wanyonge, dhoful hal, taabani min taabani. Matajiri wote leo huwaoni, hata katika mawaidha mnawaona? Mnawaona? Wako wapi sura za Kiarabu na za Kihindi? Ziko wapi? Zimo? Hamna. Leo mtu akipewa pesa Muislamu mpaka kuswali swala za jamaa pamoja na wanyonge, anahama msikiti. Anaona nikiingia msikitini jamaa atanipiga virungu. Kwa hivyo ana swali nyumbani kwake, haji msikitini. Ndiyo maana Mtume akasema, siogopi umati wangu kuwa majumba yenu ya udongo, mimi naogopa Hamjatandaziwa mali nyinyi mukaangamizwa kama walioangamizwa kabla yenu. Je, Waislamu mtakuwa tayari kutumia mali kwa ajili ya dini? Muko tayari? Hebu tusimameni sote. Tusimameni sote. Hapa pana harakati zimefanywa na pesa zinahitajika hapa, zinahitajika Pemba, kuna jitimai itafanyika. Kwa hivyo tuleteni mshiko angalau tupate milioni 2. Leteni mambo inshallah. Na mimi nakusomeni dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Na kina mama simameni huko. Simameni na mmoja akae na kapu lijazwe. Kina mama simameni ili harakati za Allah zende. Kwa unyonge wetu tutapambana mpaka dini ya Mungu isimame inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Mashaallah, tukaeni. Tumuombe Allah atukubalie sadaka yetu, na hii iwe tabia yetu Muislamu. Leo matajiri wengi wamekuwa wanathamini mpira. Utasikia mtu anasimamia mpira, ananunua mchezaji milioni 20, milioni 30, lakini katika Uislamu hana anachosimamia kwa pesa zake. Umefahamiana? Na haya mambo ya dini ndio heshima kwetu na ndio hadhi kwetu. Tutumie pesa kwa ajili ya kuinua Uislamu. Je, tutakuwa tayari inshallah? Kwa kumalizia, wanaume sote tubadilike. Mmefahamiana? Na akina mama sote tubadilike. Wanaume kwanza tupendelee kuvaa mavazi ya kanzu haya. Je, mtakuwa tayari? Mnyosheni mkono. Kwa nini nakwambieni muvae mavazi ya kanzu? Kwa sababu ukimtongoza mwanamke na kanzu atakwambia hata we shekhe, hata we shekhe unanitongoza na utaona haya. Kwa hivyo ni hii alama ya heshima. Lakini ukivaa kicheckbob utatongoza wanawake 100 ba mkubwa. Lakini kanzu ukivaa yule mwanamke atakupiga da. Hata na we shekhe unanitongoza namna hii. Kwa hiyo tuvaeni kanzu. Mmefahamiana? Mtakuwa tayari? La pili, wanaume sote tuweke ndevu. Mtakuwa tayari kuweka ndevu? Mnyosheni mkono. Nikija vitu namna hii, nyote mmebadilika. Tunaifanya Zanzibar kama Madina tu Munawwara. Mmefahamiana? Lakini leo unaweza ukamwona mtu macho mekundu kwa siku anamaliza paketi 2 za sigara. Utamwathiri nani na tabia yako mbaya? Kwa hivyo lazima tuibadilishe. Inachotakiwa ndugu zanguni, tuupiganie Uislamu mpaka hii Zanzibar tuibadilishe iwe ni dola ya Kiislamu. Tukifanikiwa na Tanganyika tunakwenda, tukifanikiwa na Kongo tunakwenda, tukifanikiwa Angola, Ivory Coast, Nigeria, Cameroon, mpaka bara la Afrika tunamaliza. Tuko tayari? Muislamu anatakiwa atizame hapa na atizame kule, lakini leo unaweza ukamwona Muislamu kainama kichwa chini mnyonge, utasema labda huyu jamaa anawaza vipi Uislamu utainuka. Kumbe anachowaza yeye lini mchele utakuwa kilo sumni. Fikra yake katika kula tu yeye basi, hana mawazo mengine zaidi ya tumbo lishibe. Ndio fikra alokuwa nayo. Inatakiwa tune mawazo ya Uislamu ndugu zangu. Nimekupeni dira, tutakwenda Kongo, tutakwenda Uganda, hata kama mimi nimekufa nyie mtaendelea.
Sawa? Hiyo ndo fikra natakuwa dunia yote tuipeleke nuru ya nani? Ya Allah. Nafikiri muda umekwenda, lakini nakupeni zawadi ya mwisho muondoke nayo. Nakupeni nini? Zawadi ya nini? Ya mwisho. Kuna watu wanasumbuliwa na tenzi dume. Wanasumbuliwa na nini? Mpaka wanakwenda hivi wengine. Kuinama vizuri hawawezi. Washahangaika hospitali mpaka wamechoka. Sasa mimi nakupa zawadi. Kachumeni majani ya mstafeli kama 7 hivi, yatie kwenye chungu yachemke barabara, alafu kunywa. Itayayuka yote tenzi dume na utakaa sawa. Hata ile kutembea kuinama inama itaondoka. Umefahamiana? Na kuna wanaume wengine wanaziba mikojo mpaka waende KCMC watobolewe, waekwe mpira mkojo utoke. Sasa kama unataka kuzibua mkojo bila kufanya operation, kachimbe mzizi wa mua. Kachimbe mzizi wa nini? Ule mzizi wa mua na mzizi wa nyasi ule anakula ng'ombe wa maziwa, mizizi yake. Ukiichimba, ukiitia kwenye chungu, ukichemsha, ukinywa maji, mkojo wako utatoka safi na yale manyama manyama yanozuia yatang'oka yote. Hizi ni dawa zimo ndani ya vitabu vya zamani, hata hospitali hugundui. Mmefahamiana? Mmefahamiana? Na wale akina mama kule ambao wana bleed, washamaliza dawa, ana bleed, ana bleed, ana bleed, period yake imeshindikana, hana dawa, kachimbe mzizi wa mbaazi na majani ya mparachichi, tia chumvi, kamulia ndimu, kunywa. Ukitumia tu period yako itakaa sawa. Na yule ambaye imekwama haitoki period, akina mama, kachukue mjafari wa kibara, unga wake chemsha, unywe, itaondoka na period itafumka. Hata kama uzazi wako una shida, mayai yako yatarutubika na utapata mtoto kwa haraka inshallah. Umefahamiana? Na yule ambaye ana kidonda sugu kimeshindikana hospitali, dawa yake moto. Dawa yake nini? Moto. Achukue kuni yenye moto asogeze karibu na kidonda, ule mvuke ukipiga, basi wadudu wanakufa, ndani ya wiki umepona. Na kama umejitoga msumari umekuingia, dawa yake chukua chuma cha moto weka pale ulipojichoma, tetanus wote watauliwa na moto wa chuma. Umefahamiana? Kwa hiyo hiyo ndio zawadi. Muda umekwenda, nimeambiwa nizungumze mpaka dakika 40, nimepitisha muda. Kwa hivyo hiyo zawadi, ukitaka faida utanifata tena kwa wakati wako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sote inshallah tuko tayari kupigania Uislamu. Tuko tayari kuweka ndevu, sote tutaweka kuanzia leo, kunyoa videvu mwisho leo. Sawa? Takbir! Takbir! Mashaallah, Mungu atupe nuru, atukubalie ibada yetu.
Kwanza kwa mua huko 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 huko.
Maji.
Huyo ndo simba, anaitwa simba wa dawa, lakini sio simba wa mla watu. Na dawa zote naona watu wamezikubali, lakini ya chuma hii naona imekuwa ngumu kidogo. Wanaonekana kama hii hawajaikubali. Jamani, nafikiri kwa kiasi mnaona raha, lakini kawaida ya mambo haya hapa watu wanapokuwa wanapeana hamasa ndo wanakuwa wako tayari kwa kila kitu, lakini tukiondoka tu hapa akili zote, mvuvi akili yake ishakwenda kwenye dau, mkulima kishakwenda zake akili iko shamba kwenye matikiti, mwenye gari akili yake iko hivyo, alimradi hivi. Lakini sio sisi tu, hata maswahaba walikuwa wanasema kukaa na mtume imani zao zinazidi, wakiondoka pale imani zao zinashuka. Sasa inakuwa ukandamize nafsi yako kweli kweli, hii faida ya hili jambo lilozungumzwa ikae katika akili yako, hiyo ndo maisha yako, kwa sababu vilibakia vyote kuna siku unaviwacha. Uongo? Kuna watu ndo kama hivyo unazungumza, majumba yana mataizi yamezungushwa mpaka umeme, wao wenyewe wanaishi humo ndani, lakini siku ya mwisho malakul mauti hanaswi na umeme, hapati hata shoti, anapita kistaili, hapo anachukua mzigo, au sio? Afu wewe unakuja kushikwa na watu ambao ulikuwa hata kusalimiana nao husalimiana nao, ndio wanakuja kukukosha na kugeuza geuza, kashamalizika. Afu angalia shida, Yeye unamkuta mtu anajeuri balaa. Kuna watu hasalimiani nao, siku ya mwisho anaambiwa mnyanyue, mwangalie kisha safika. Bado. Angalia huyo mtu hata kusemeshana naye kwa udhaifu wake unamuona wewe si uko bounce unatembelea Prado, yule jamaa ndo anakuja ambwa mtizame kisha safika. Yaani sasa kwa kweli ukiangalia sana hazifai jeuri bwana. Inna akramakum indallahi. Kwa kweli muda umeenda, lakini nafikiri nyinyi wenyewe mnaona kama kila tukienda ndo raha zinafanyaje? Zinaongezeka, au sio? Basi inshallah tarehe 15 Bune Mtambwe, tarehe 13 watu ndo wataondoka. Nauli ya Pemba imetajwa 70,000. Kwa haraka haraka unaweza ukajiona kama ndefu kwa sababu ushajua shilingi nauli 25,000, lakini Mtambwe ni mbali. Gari Wete kutoka mkoani mpaka Wete ni shilingi 5,000. Halafu kule Wete kule mnavuka kwa kidau kile shilingi 300 tu. Lakini kwa kutokea mkoani bora mtoke na gari yenu direct mkiwa mko nyote na mabegi yenu, kwa sababu kwa vile vidau kidogo inakuwa shida shida kidogo, lakini gari inapita moja kwa moja itaenda zake mpaka Mtambwe. Unaona eh? Sasa pengine kutoka mkoani mpaka Mtambwe dereva, kwa sababu kule akienda akishakuachenia anarudi tupu, lazima ataka pengine karibia shilingi 7,000. Ushafahamu eh? Kwa hiyo kuzichambua shilingi 70,000 sio nyingi, lakini kwa ajili ya Allah. Sio tunaenda kwa ajili ya Allah. Ushapata 70 ngapi? Ushatumia 70 ngapi? Au sio? Ushatumia 70 nyingi na bado riziki bado unaendelea kula. Zikimalizika riziki zako, kinachobaki hapa bismillah ala rasulillah. Ushafahamu eh? Kwa hiyo tarehe 13 watu wataondoka kuelekea Mtambwe, ni tarehe 15. Lakini Shahidi Isa akasema hapa mambo ya Mombasa 200,000 na akataja. Lakini Mombasa kuna watu wanaondokea kule kule Pemba. Kisha kujipanga na begi yako kabisa kabisa, kwa sababu Ijumaa tarehe 15 ni Mtambwe, ya tarehe 22 Mombasa. Kwa pia mna uwezo wa kupita kule kwa kule. Unaona eh? Na ukipita kule kwa kule pengine zisifike hizo ila. Pemba pia ipo kundi inaondoka itakwenda kule na alama zake kwa kule Pemba imetajwa kama 130,000 kwa sababu atasafiri na ile boti ya mbio, lakini pia nasikia imeshushwa bei ile boti yenyewe. Ilikuwa shilingi 30,000 kutoka Pemba kwenda Tanga. Nasikia sijui kama ni ofa ile juzi tu kama wameshusha kidogo. Unguja imekuwa Unguja kwenda Pemba ilikuwa 45, sasa hivi 35. Tanga kwenda Pemba ilikuwa 30, sasa hivi kwa 20. Sasa sijui kama ni endelevu ama la. Tuko pamoja mpaka hapo. Lakini Bumbwini ni tarehe Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shaabani. Hizi shughuli kama hizi mnatakiwa sote tushiriki. Mimi mwenzenu, yani huu ndo uraibu wangu mimi. Mambo haya mimi ndo uraibu wangu. Pamoja na kila mtu ana uraibu wake. Kuna watu uraibu wao mpira, au sio? Japo wengine mmemixa kwenye mpira mmo na hapa mpo. Najua mpo. Alafu yule jamaa ananiangalia kama nimemwambia yeye. Najua mmo. Najua mpo mixa. Hapa wako watu jamaa ile ambao ndo wale hatuuzi yule kama hamjatupa dola milioni ngapi hatuuzi. Yani kama kwamba naweza akiuzwa atagaiwa zake. Yani yuko matemo yanagangana hauzwi nani? Wewe vipi? Kwa hiyo Jumaa ya mwisho Bumbwini. Sawa eh? Na sote tufanye huu ndo uraibu wetu. Au sio? Au mengine sawa, lakini haya ndio tuyape nafasi kubwa. Au sio? Wakristo kule mabwana, angalia Sheikh Aziz anasema Wakristo wanachukua zabibu za Dodoma. Zabibu za wapi? Zabibu za Dodoma ambapo Yesu Tanzania hajawahi kuja. Zabibu za Dodoma hapo zinakamuliwa juice zile, halafu zinatoka kwenye chupa. Wakristo wanaambiwa hii ni damu ya Yesu, zabibu za Dodoma. Halafu jamaa wanauziwa kile kichupa kimoja cha damu ya Yesu ambacho ni cha maji ya zabibu za Dodoma. Wanaambiwa hichi ukinywa maji ya zabibu wewe na moto bye bye. Damu ya Yesu tena. Sio itikadi yetu mtume kama aliwahi kumshika mtu mkono tu. Huyo mtu aliyewahi kushikwa mkono na mtume haingii motoni. Sasa na wale jamaa sema ukinywa damu ya Yesu, wewe mbona peponi milele. Lakini sasa damu yenyewe ndio zabibu za Dodoma zimekamuliwa tu hapo, mchungaji akwambia hii damu ya Yesu, na jamaa ananunua tena, mtu ana elimu zake, ana udoktori, anauziwa kichupa cha maji ya zabibu pengine karibia shilingi 500,000. Wewe mchungaji mwenyewe pengine kafika form 4, lakini ananunua hichi kichupa doktori. Unaona jamaa kwa shida. Kwa inshallah jamani, maneno ya kusema ni mengi, cha msingi tufuatilie hizi habari, tuwe tunashiriki kwenye hizi. Leo umepata hili, kesho unapata hili, mashallah.
Tunao kina Masimba hao na kina Sheikh Saidi mashallah, alhamdulillah, kina Miselemu tukiwaita wanakuja, alhamdulillah, kheri, tunafaidika jamani. Na duniani cha kwanza akhera unachokwenda kuulizwa ni muda ulioutumia katika dunia, uliutumiaje muda? Sasa rekodi yako kama hii hapa ishaingia kwenye faili, sio? Ukaenda Bumbwini imo, ukaenda kwengine umo. Kwa hiyo niseme tu Allah atukubali inshallah.